Yupo madam. Madam.
Nyamazeni lakini
Tulieni hivyo hivyo. Kimya kimya.
Ipo ya waliochongwa hapa, fungua iliyochongwa. Fungua iliyochongwa ipo mbona?
Huyo mtoto
Anaitwa mwenye gari anaitwa.
Mwenye gari aje kwanza, madam.
Madam.
Huyo hapaswi. Simu.
Madam.
Simu yake kwa simu yake.
Simu yako ni
Simu yake kwa wapi?
Huyu simu hatukumkuta naye.
Simu iko wapi? Simu iko wapi? Dogo, simu iko wapi? Simu iko wapi?
Simu. Ni simu za juku maana yeye ndio Wenyewe alikuwa kwanza kuingia kwenye gari.
Simu iko wapi? Gari. Kwa hiyo wako wapi sasa hivi?
Walikuja katiseti vizuri. Baadaye kuniambia shika funguo.
Nani gari uko umepaki wapi?
Gari nimepaki hapo ninapopaki kila siku hapo chini ya mti pale shuleni pale chini ya mti. Nimepaki na nimeifunga. Huwezi kuamini. Yaani ninavyopaki na vioo vyote nimepandisha. Sasa mwanafunzi ndo ananifuata mwalimu, gari yako imeibiwa. Sasa sisi tuko na huyu hapa tunashangaa imeibiwaje na wewe? Toka mwalimu nje, natoka ndio sikuti gari. Tayari watu bodaboda wakawa wameshamzuia huyu aitaka kuua bodaboda.
Sasa alikuwa na wengine kwa gari humo.
Inavyoonekana kwa sababu mle ndani ya gari.
Tulia. Mimi natokeza kule, huyo anageuza anarudi nyuma na gari.
Ndani ya gari nilikuwa na 220,000.
Sasa mimi nikajua labda
nilikuwa na vitenge 200,000 havipo. Vitenge wamevichambua chambua. Vilikuwa viko 15 sijavihesabu. Wamevichambua chambua wamevitupa ndani ya gari.
Wadogo. Mpaka unafika hapo ulikuwa na hii gari.
Wamenivunjia vitasa vyote.
Ngoja walivyotaka vizuri gari. Wakaniambia shika funguo.
Umeniambia nikusaidie. Ndio maana nakwambia hivi. Nimepiga simu polisi tulia.
Lakini wote achukua gari alipeka Msamvu.
Wao wenyewe wako wapi sasa hivi?
Wenyewe alikuwa lakini sasa hivi hapa ngaja. Nikisema naangalia hapa.
Mlikuja na usafiri gani?
Nikija kuangalia hapa siwaoni.
Gari wanaijua. Hebu muulize gari wanaijua.
Huyu mtoto aongee. Wamesema hivi, yani kwamba muda mrefu sana. Yani gari walikuwa wanaiwinda muda mrefu.